Vipi mkuu?
Binti yangu yuko wapi?
Eh? Halo mkuu.
Unakumbuka yule kijana ulienda kumpokonya zile pesa? Sasa sikiliza, namtaka leo, yaani tumia kila njia, mtafute popote alipo. Nataka umkamate uniletee, lakini wakati unaenda, yule binti yangu yule mchukue, alafu mfiche, alafu kijana mletee hapa nyumbani na kazi naye. Naomba Juma ufanye nilichokuagiza, sawa sawa?
Jamani mwizi! Mwizi jamani, jambazi! Jambazi! Hebu mwe. Juma jambazi baba we jambazi. Anakuja kuchoma nyumba yetu baba jambazi. Juma jambazi. Kaingia ndani huku mwizi. Anachoma nyumba baba we. Mwizi kaingia ndani kwetu huku mwizi. Huyo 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 hapo mwizi. Mwizi huyo jambazi huyo Juma. Juma huyo.
Mama, namsikiliza kwanza. Huyu sio mwizi bwana.
We mama, binti yangu yuko wapi?
Baba humu ndani hamna binti. Hamna binti, binti iliyobaki ndio mie tu. Labda mwanangu Mwamvita, lakini kamwoa kijana na hapa hayupo, yuko nyumbani kwake.
Na kijana wako yuko wapi?
Baba, haki ya Mungu, hamna hata kijana wangu, hamna mtu baba. Hamna humu kabisa.
Juma,
Ndio mkuu.
Sefu yuko wapi?
Mkubwa akatoka toka mchana na uhakika kabisa Vida hayupo hapa.
Vida, haki ya Mungu, hamna mtu. Hamna mtu.
Nakupa masaa 2 binti yangu awe kapatikana.
Sawa. Afu bi mkubwa, mbona unapenda kuleta jamu?
Babangu kaja fusi na haha kule ndani, nikajua ndo wale waliochoma nyumba yetu.
Sasa ndo unamuitia mwizi. Ah, unazingua bwana.